Asante kwa neema unatupa tena kwa siku hii ya kwanza katika wiki hii. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa sababu ya pendo lako. Asante kwa sababu ya wokovu wako. Asante kwa sababu ya vile ambavyo Mungu umetuimarisha, vile ambavyo umetupigania, vile ambavyo umetutendea na vile ambavyo umetubariki kwa siku hii. Asante kwa sababu ya masaa yaliyokwisha kupita. Asante kwa sababu ya mambo yaliyokwisha kupita. Tunakushukuru kwa yote sawasawa na neno lako yaliyotupa nafasi ya kufurahi na yaliyotupa nafasi ya kuhuzunika. Mbele yako yote yana kiwango sawa cha shukrani. Ndivyo ambavyo tunaigeuza mioyo yetu saa hii kutazame wewe, itazame ukuu wako, itazame mapenzi yako, itazame kusudi lako sawasawa na vile ambavyo Mungu umekusudia. Asante kwa sababu wewe ni faraja yetu kwa yale yaliyotuhuzunisha. Asante kwa sababu wewe ni furaha yetu kwa yale yaliyotufurahisha. Asante kwa sababu wewe ni kigao chetu kwa yale ambayo Bwana tumekosa sehemu ya kuegamia. Asante kwa sababu wewe ni nuru yetu kwa yale ambayo tuliona giza. Asante kwa sababu wewe ni baraka yetu pale ambapo palitamkwa laana. Ndivyo ambavyo e Bwana, siku hii tunajiweka wakfu masaa haya machache yaliyoko mbele yetu, tupate kukusikia, tupate kukufahamu, tupate kukujua, tupate kukuishi, ili yale mema Bwana yafuatane nasi. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye utampa nafasi ya kuingia katika hema yako kusikia ujumbe wa neno lako. E Bwana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nisionekane, wewe uonekane. Jitambulishe kwa watu wako kwa ukuu wako. Mimi nitumike kama chombo chako, nitumie kama upendavyo katika wiki hili. Ndivyo ambavyo Bwana ninaiweka wakfu siku hii, kwa sababu ni siku yetu ya kwanza kama malimbuko mbele zako, na ni siku yetu ya kwanza kama mbegu tena katika wiki hili na katika mwezi huu. Neema yako Mungu isitupunguke. Tunapoanza tuanze nawe kama Alfa kwetu na tumalize nawe kama Omega kwetu, katika jina la Yesu. E Bwana, tupe pumziko, tupe uwezo, tupe nguvu, tupe kibali, tupe njia, tupe nafasi sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu Mungu utazungumza nasi kupitia Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu, tumeomba, amen. Amen. Keti mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ni wiki jingine Mungu ametupa katika mwezi huu wa 11. Ninamshukuru Mungu kwa kupata kibali katika mwezi huu pia na katika siku hizi za kwanza za mwezi. Kwa wale wakulima wanajua mbegu isipohudumiwa vizuri mwanzoni haiwezi kuzaa. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi kwenye mwezi huu kutuhudumia vizuri ili tumzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na matunda yetu yakapate kukaa. Hilo ndilo kusudi lake, ya kwamba tumzalie matunda na matunda yetu yapate kukaa. Tanisamehe kwa sauti yangu, lakini ninamwamini Mungu tutamaliza salama. Amen. Tumekuwa na kichwa ambacho tunatembea nacho, namna ya kutembea na Mungu, na wiki iliyopita tumezungumza kipengele cha kwanza, kumcha Bwana. Kipengele cha kwanza, kumcha Bwana, na nikakwambia ili uweze kupita salama, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufikia kinachoitwa ndoto zako, ili uweze kufikia kinachoitwa kusudi la Mungu kwako, ni lazima umche Bwana. Hauna option nyingine kama tu Ukristo wako si Ukristo wa mashaka. Hauna option nyingine juu ya kumcha Mungu. Lakini kama Ukristo wako ni wa vuguvugu, kama Ukristo wako ni wa vuguvugu, una option mbili mbele yako.
Aidha umche Bwana au uende mbali na Bwana. Ndizo option zinazokuwa, yaani ukubali kuwa moto au ukubali kuwa baridi kabisa. Lakini kama Ukristo wako ni Ukristo usio na mashaka, kumcha Bwana sio option kwako, ni lazima. Si neno zuri zaidi, sina lugha nzuri. Jana watu walikuwa wananiambia, mchungaji, lugha yako haina testi. Yes, ni kweli, inawezekana haina testi ya kukubembeleza sana uvutike, lakini inayo testi ya kukuonyesha ufike. Hata ukikutana na mtu ambaye haelewi kuzungumza akakwambia njia pale, umeenda. Ukienda kama inakufikisha, ashukuriwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa Mkristo, nasisitiza tena, kwa Mkristo anayeitwa Mkristo, yani mfuasi wa Kristo, anayemfuata Kristo, kumcha Bwana sio option kwake, sio chaguo, sio chaguo, ni lazima. Wagogo wanasema it is mandatory. Wagogo ni lazima, na kuna lazima ambayo unaweza ukapata maelezo. Lazima hii haina maelezo ya ziada. Maelezo ya ziada ni kupotoka. Naeleweka si? Option ya kwanza unataka Mungu akubariki. Option ya kwanza unataka Mungu akuinue. Option ya kwanza unataka Mungu akutetee. Option ya kwanza unataka Mungu atembee na uzao wako ni kumcha yeye. Huna njia nyingine, na hatuna fundisho ambalo linaweza kufundishwa katika namna ya kulegeza legeza ili upate option nyingine au mlango mwingine wa kupitia. Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Kama yeye ndiye njia, kweli na uzima, unawezaje kuenenda na yeye ambaye ni njia, kweli na uzima nje ya kumcha? Wakati ninaendelea kuomba, Mungu akawa ananisemesha, sijui uko mbele, lakini ninamwomba Mungu anipe kibali. How to use God blood. Unawezaje kutumia damu ya Yesu? Watu wengi wanaitia damu ya Yesu, lakini hawaiazimishi damu ya Yesu. Kwenye kumcha Bwana kuna kipengele cha kuiazimisha. Hivi maazimisho tunasemaje Kiswahili? Yaani kuazimisha maana yake nini? Tunaazimisha siku ya nini? Ya uhuru. Tunaazimisha birthday. Tunaazimisha siku ya ndoa. Kuazimisha ni kusherehekea au kuisherehesha ndani kupata uhai. Ni kama kuirenew hivi ndani ya mtu. Sasa kuiita ni kuitumia, au kuiitisha ni kuitumia. Watu wengi tunaitisha damu ya Yesu kama matumizi, lakini hatuiazimishi. Halo, ninawachanganya kama vile mnaanza kuchanganyikiwa. Na sasa ndio tunaenda, eh? Yeye anasema bado kidogo. Nasema hivi, kwenye kumcha Mungu sijapata hiyo nafasi ya kukielezea sana kwa kipindi hiki, lakini ninataka nikwambie tu kama favor, unapoenda kuna kuiitisha damu ya Yesu na kuiazimisha damu ya Yesu. Kuna kuliitisha jina la Yesu na kuliazimisha. That is very different. Nikisema kwa jina la Yesu, pepo toka, hapo ninaliitisha. Nikisema wewe umetukuka, wewe umeinuliwa, wewe ni mkuu, hapo ninaliazimisha. Utaandika, utatumia kwa muda wako, sio sehemu ambayo mimi naenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili nimesema tu hii ni kusisitiza ya kwamba huna option nyingine zaidi ya kumcha Bwana. Basi huna option nyingine. Hamna maji, hamna sabuni, hamna sijui mchanga, hamna sijui nini, ni kumcha Bwana, ni kumcha Bwana, ni kumcha Bwana.
Eneo la pili tunasogea. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka watu wa Mungu? Nimeeleweka watu wa Mungu? Nimeeleweka watu wa Mungu? Kuna mtu alinitumia message akaniambia, mchungaji, unafundisha haraka sana. Akasema, Mungu wangu, mbona sasa kama nafundisha haraka, mbona nafundisha taratibu? Mpaka mimi mwenyewe naona yani, mbona kama vile nawapeleka taratibu sana. Nikaambiwa nafundisha haraka. So nimekuja wiki hili nitajitahidi sana. Maombi yenu yamesikika. Yule mliyemtuma amenifikishia ujumbe. Haleluya. So kipengele cha pili, ubora wa mahusiano yako na Mungu. Ubora wa mahusiano yako na Mungu. Ubora wa mahusiano yako na Mungu. Namna gani unaweza kutembea na Mungu? Ni katika kuboresha ubora wa mahusiano yako na huyo Mungu. Lazima ubora wako uboreshwe, yaani ubora wa mahusiano yako yaani niseme mahusiano yako yawe bora. Lazima kiwe kuna kitu kinaitwa ubora kwenye mahusiano baina ya wewe mtu unayetaka kutembea naye na huyo Mungu anayetaka kutembea naye. Lazima kuwe kuna ubora hapa, ubora hapa. Ukisoma kitabu cha Kutoka utaona wana wa Israeli walizunguka sana, walizunguka sana kwa sababu ya kukosa ubora wa uhusiano baina yao na Mungu. Kila walipotembea kilomita kadhaa walikumbuka miungu mingine, wakamwacha Mungu. Si kwamba Mungu hakuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani. Ni kusudi la Mungu na ni mpango wa Mungu. Lakini kwa nini walichelewa? Kilichowachelewesha ni kiwango chao cha ubora baina yao na Mungu. Kuna wakati walishindwa kuelewana lugha, walishindwa kutafsiri lugha, walishindwa kutafsiri ukuu wa Mungu, na katika hicho kiliwafanya wazunguke muda mrefu. Sina muda tu, lakini ukiandika kitabu cha Kutoka itakusaidia. Utaenda kusoma mwenyewe kama wewe unasoma. Bwana Yesu asifiwe. Utaona hii safari ya wana wa Israeli, pamoja na mapigo yote Mungu anayaachilia kwa Farao ili watoke, lakini walipotoka, yaani kile kitendo cha kutoka tu, ubora wa mahusiano ukaishi. Kwa hiyo Musa akawa na kazi ya kwenda kurenew kila wakati, kila wakati, mpaka ikafikia stage Mungu akaona hapana, hawa kwa kuzungumza kawaida haiwezekani, nawapa amri 10, labda ziwasaidie kutembea na mimi, ziwasaidie kuboresha mahusiano yenu na mimi. Akawapa 10 Commandments. The first time 10 Commandments inashuka, watu walikufa vya kutosha, yaani inashuka na kuuana. Haikusaidia ubora wa mahusiano. Na aliyepewa kuipeleka kwa wana wa Israeli ndio alikuwa wa kwanza kuivunja. Inaeleweka? Au ninazungumza ufunuo mkubwa? Yaani Musa ndo aliyepewa amri 10 za Mungu, alipozishusha yeye ndiye aliyezivunja, na alipozivunja watu walichinjana. Kwa hiyo Mungu alifikiria akiwapa 10 Commandments zitawasaidia kuboresha mahusiano yao, zitawapa namna ambayo watatembea kama yeye atakavyo, lakini ikawa hamna. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea, si kwamba humchi Bwana, lakini kiwango cha ubora wa huo hayo mahusiano katika uchaji hakijafikia viwango ambavyo Mungu anahitaji. Kwa hiyo si kwamba hatakupa, atakupa, lakini hatakupa sawasawa na vile ulivyotakiwa kupokea. Sehemu ambayo walitembea kwa siku chache wakati wa njaa ni sehemu hiyo hiyo wanatembea miaka 40 wakati wa neema ya Mungu. Ni kitu ambacho kinatakiwa kikutafakarishe sana. Wakati njaa imeingia, wanaenda kutafuta chakula, walienda Misri kwa siku chache kabisa, lakini wakati wanatoka kwa kusudi la Mungu walitembea kwa siku 40. Nini kilisababisha miaka 40? Nini kilisababisha? Ni kiwango cha ubora wa mahusiano. Okay.
Nimesema introduction, mmenielewa? Lakini ninapozungumza kiwango cha ubora wa mahusiano ninamaanisha nini? Kwa sababu unaweza ukajichanganya na kumcha Mungu ukasema ukishamcha Mungu kiwango cha mahusiano cha ubora kuna sehemu kinaweza kikakataa. Halo, hivi kuna taifa teule zaidi ya wana wa Israeli, eh? Agano Jipya tunaingia na sisi tunaitwa kama wana wa Mungu. Sisi tuna tofauti kwa sababu sisi tuna favor zaidi, hatulinganishi na wao. Wale ni taifa la Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Kuna tofauti kubwa ya taifa na mwana. Okay, nianze taratibu hapo, si tunaweza kusogea mbele kidogo. Zaburi ya 103 mstari wa 7. Okay. Oh, nisamee sasa, si unaona ndo haya unasema naenda haraka. Okay. Jambo la kwanza ungeandika kwenye ubora wa mahusiano yako na Mungu. Jambo la kwanza, ubora wa mahusiano yako na Mungu unampa Mungu nafasi ya kukujulisha atakalo. Unampa Mungu nafasi ya kukujulisha atakalo. Yaani ubora wako wa mahusiano ukiwa sawasawa, Mungu atakujulisha atakalo katika kiwango chako cha uchaji. Yaani ibada yako iwaje? Kama ni kuomba, sisi tunaomba tumesimama, yeye anataka wewe ulale, utatakiwa ulale ili maombi yako yasikike. Kama ni kuomba, sisi tunaomba tumenyanyua mikono, wewe unatakiwa kulia, utalia kwa sababu yeye ndio amekwambia anachokitaka, na katika hicho akitakacho kitaachilia kile ukiombacho. Ninaeleweka watu? Musa akaambiwa baada ya kukuta bahari, akaambia Musa, hakuambia wana wa Israeli. Ni muhimu kufahamu. Alimwambia Musa, una nini mkononi? Hakuambia wana wa Israeli, kwa nini mnanililia? Kwa nini? Alianzia na mkiongozi. Kwa ili uambiwe na Mungu atakalo, ni muhimu kuboresha kiwango cha mahusiano. Hivi mtoto wewe unamchapaga tu kila wakati, ni fimbo, ni fimbo, unafikiri akitendewa ubaya anakuja kukwambia? Anaweza kukuuliza kwa nini? Kwa sababu ya kiwango cha ubora wa uhusiano. Lakini anaweza kumwambia mwalimu. Siku moja nililia nyumbani, nililia kama mtoto. Mwanangu alipigwa na mwenzake kwenye gari, hakuniambia, akavumilia. Siku ya pili akaenda shuleni, akamwambia mwalimu wake, kumbe ameumia, amepigwa, ameumia. Mimi sijui, nafikiri siku ile sijui ilitokeaje, hata mama yake hakujua. Mwalimu wake ni mwalimu tulifanya naye kazi wakati nafundisha Martin Luther School, akanipigia simu, mchungaji, mbona mtoto kaumia? Kaumia wapi? Akaniambia. Imekuwaje? Akasema amepigwa jana. Yaani nililia kama mbona tuko naye hapa nyumbani, mbona tumecheza naye, tumezungumza naye, nini kimepelekea yeye kuto kuniambia? Yaani hicho ndio kilikuwa kinaniuliza, nini kimepelekea mimi anayeniita baba kuto kuniambia, kwenda kumwambia mtu ambaye hana mahusiano yake. Inaeleweka? Yaani ni mtu ambaye ni mwalimu na akimaliza hilo darasa anaama na afundishi masomo yote. Wenye ndo kitu wewe uko hapo muda wote unaitwa baba, asubuhi, mchana, jioni, shikamoo mara saba unapewa, lakini nimeshinda kuambiwa kitu kikubwa cha namna. Nilisikia unyonge, nikamwambia nakuja kumchukua, nakuja kumchukua. Sikumtuma mama yake, mara nyingi huwa namtuma mama yake leo. Nikaenda mwenyewe nikamchukua, tukaenda kwanza sehemu, sikumpeleka hospitali, tukaenda sehemu, hey, nataka nini, unacheza nini? Mimi sio mtu wa hivyo, kwa sababu sijalelewa hivyo. Kampeleka sehemu na nini, baadaye nikampeleka hospitali, wakamfunga kile kidonda, karudi nyumbani. Sikumuuliza kwa sababu mimi ndo nina maswali, kimuuliza tena ndo nitazidi kumtenga. Siku hizi hata akifinywa Na yule mwalimu ambaye alikuwa anaenda kumshtakia ananiambia. Ilibidi nijifunze kuboresha kiwango cha mahusiano ili niweze kupokea na kumprotect mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi hatujulishwi kwa sababu ya kiwango cha ubora wa mahusiano yetu na huyo Mungu. Watu wengi hatupokei taarifa sahihi zituhusuzo kwa sababu ya kiwango sahihi au kiwango bora cha mahusiano. Zaburi ya 103 mstari ule wa 7 kama sikosei. Zaburi ya 103 mstari wa 7. Zaburi ya 100, yes. Ndio. Ndio. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Sasa njia zako unajulishwa na nani? Unajulishwaje? Zinaleta matokeo gani baada ya kujulishwa? Matendo yako nani anakujulisha? Anakujulisha kwa sababu gani? Kwa sababu kama ni watu wanaokuzunguka watakujulisha kwa sababu ya fedha ambayo wanahitaji kutoka kwako. Kama ni wafanyakazi pamoja watakwambia kwa sababu ya vile wanahitaji wao. Faida haitakuwa kwako, faida inakuwa kwao. Lakini njia zako zikijulishwa na Mungu kwa sababu ya ubora wa mahusiano yako, huoni kwamba ni faida sana, hutojikwaa. Jambo moja tu nilikuwa najifunza kwa Musa ambalo ninamuomba Mungu lisinitokee kabisa kabisa kabisa, nisiwaongoze watu alafu mimi nisiingie Kanaani kwa miaka 40, alafu Kanaani ya kuingia. Mbaya zaidi, Mungu akamteketeza kabisa. Hamna sanamu ya Musa, hamna mfupa. Haruni aliyekuwa msaidizi wake ameingia Kanaani, aliyesaidia kutengeneza, kama mnakumbuka ile sanamu, angeweza kubuild sanamu ya Musa. Hakuna, historia yake yote, habari zake zote. Ninamwomba Mungu mimi binafsi, sijui wewe, mimi, haijalishi ni miaka 3, haijalishi ni miaka 5, haijalishi ni miaka 10, haijalishi ni 15, haijalishi ni 40, Kanaani ya huko na mimi ni Kanaani ya huko na mimi ni hii taabu, haya mateso yanisaidie kufikia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini matendo yangu najulishwa na nani? Kwa sababu sometimes unakosea, sio sahihi, hufanyi kila kitu bora, lakini akikwambia mtu unachukia, hasira inaingia, chuki inaingia, unambeba mtu, unaacha kile ambacho amekwambia, ambacho kilikuwa kinakuboresha, inawezekana wewe. Sasa ili usiingie kwenye chuki na watu, ili usiwabebe watu moyoni, ili usitembee na watu, acha njia zako ujulishwe na Bwana, kwa sababu hapo una amani ya kusema sawa, Baba, umesema, ninaweza kufanyaje? Lakini jamii ikisema, kusema si utaona, unaona, unaniambia hivyo, mbona unafanyaje hivi? Yaani unaingia kwenye dhambi nyingine wakati uko kwenye dhambi, unaanza kuhukumu. No, inaongea na mtu. Lakini njia zikijulishwa na Bwana, matendo yakijulishwa na Bwana, hakuna correction nyingine baada ya hapo. Hakuna mtumishi ambaye anaweza kucorrect, hakuna kuhani, hakuna mtume, hakuna malaika. Amesema mwenyewe, amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Oh my Lord, sema mwenyewe, haleluya. So kama amesema mwenyewe unaishi ukitazama, maana yake atakwambia hapa usikanyage, hapa kanyaga, hapa usiende, hapa nenda, Hapa sema, hapa nyamaza, hapa fanya, hapa usifanye. Hata kama kuna biashara imelipuka, wewe utaingiza mtaji wako tu haraka haraka, atakwambia hakuna, hii biashara achana nayo, hii sio fungu lako. Sawa, ina faida lakini sio fungu lako, sababu ndiye anayekujulisha njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani njia zao zijulishwe na Bwana? Amen, amen. Na matendo yako pia. Amen. Jambo la pili, B. Ubora wa mahusiano yako na Mungu husababisha kibali cha Mungu kwako. Kumcha Bwana hupelekea presence ya Mungu. Ubora wa mahusiano husababisha kibali. Yaani hapa ukimcha uwepo wake unakuwepo. Ukiwa na ubora wa mahusiano, kibali chake kinakuwepo. Ili kukamilisha nini? Ili kukamilisha uwepo wake. Hello. Hello. Okay. Zaburi ya 90, Zaburi ya 90 14 mpaka 16. Nafikiri utapata kusoma hapa. Zaburi ya 91 mstari wa 14 mpaka wa 16. Ndiyo.
Kwa kuwa amekaza kunipenda na kuniweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu.
Aha. Kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa, nitamuokoa. Kumbuka pointi ya kwanza, atakujulisha njia. Angalia pointi ya pili, anafanya wokovu. Inawezekana umefika sehemu ni mwisho, alafu yeye anakuchukua kama tai tu, chap chap, huko upande wa pili. Unawaona maadui wale wanaingia, wanaporomoka tu baharini, wale wanaporomoka. Nini kimefanyika? Ni kile kiwango chako cha ubora cha mahusiano kimepelekea wingu lako kukuondoa kwenye hatari, kukupanda palipo starehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kibali cha Mungu kinakuwepo wakati wengine wanakataliwa, wewe unakubaliwa without chochote, yaani ukiangalia hauna reason. Jana nimetoka hapa kwenye maombi, nilipokea ushuhuda, nilipokea ushuhuda hapo ofisini, aliniomba, "Mchungaji, naomba unisikilize." Nikasema, "No, no, no, mimi nikitoka kwenye huduma na changamoto ya kusikiliza watu, yaani hiyo sijui itapona lini, ndogo tu. Yaani nikitoka natamani wasaidizi wanaonisaidia wawasikilize, mimi siwasikilize." Lakini akaniambia, "Mchungaji, nina jambo la msingi." Niambia sio kwamba nakataa kwa sababu sio la msingi, najua ni la msingi kabisa. Nikamwambia basi hem, njoo. Akakaa, akaniambia, "Mchungaji, kuna nafasi nimepata, lakini wenzangu walikuwa wameshafanyiwa interview wote, majina yalikuwa sijui 16, yakarudi majina matatu, la kwangu halikurudi, la kwangu halikurudi, halijaja kabisa. Nikasemeshwa na Mungu nikuletee sadaka." Tena aliniletea sadaka katika mazingira magumu, kwa sababu sikupokelea madhabahuni wala sikupokelea ofisini. Alining'ang'aniza nipokelee sadaka njiani, na ndo sadaka ya kwanza napokea barabarani. Huwa sifanyi hiyo kitu. So nikapokea sadaka, nikaomba, akaenda akaniambia, "Ile sadaka uliomba hata sikukwambia nini, lakini mimi nilikuwa nimesemeshwa juu ya hilo." Akatoa, tukaomba, akaenda. Roho ikawa inamuuma, na hapa ni muhimu kusikiliza, hapo ndo kwenye point. Roho inafanya nini? Kwa sababu kwenye qualifications wote wana qualification, na inawezekana yeye amezidi kidogo, lakini jina halijarudi, alafu limerudi la watu ambao wameajiriwa hivi karibuni, alafu nafasi ni kubwa. Ninaeleweka? Nenda, siku zimeenda, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, karibia barua zitoke, akafuatwa na watu wakamwambia, "Hizi fomu unatakiwa kujaza, tafuta sehemu jifiche, jaza fomu hizi." Akajaza, akasaini, zikaenda zinakoenda. Siku 3 baadaye bosi wake anampigia simu, "Njoo, uko wapi?"
Mimi niko sehemu fulani, njoo. Akaenda akapewa barua. Kwa hiyo alikuwa amekuja kumshukuru Mungu na kuniaga. Sasa nataka kuzungumza namna Mungu anaweza kukuokoa. Inawezekana ukakataliwa na kila mtu, lakini Mungu hajakukataa. Inawezekana ukatengwa na kila mtu, lakini Mungu hajakutenga. Inawezekana ukasogezwa mbali na kila mtu, lakini Mungu hajakusogeza mbali. Kama kiwango chako cha ubora wa mahusiano kiko vizuri, lazima akuokoe, lazima mkono wako ukuokoe. Na hapo ndipo tunasema mkono wa Mungu, mkono wa Mungu, kwa sababu ukiniuliza hata mimi imewezekanaje, na wenzake wanamuuliza, kwa sababu kwenye hizo nafasi na hata yale majina yaliyorudi matatu hamna aliyepata. Yaani yale yaliyorudishwa kwa haki ya mwanadamu hayakupatikana hata moja. Huyo aliyetimilizwa na faili lake kufichwa ndio linakuja linatokea wazi likiwa limekamilika. Kwa kuna muda, achana na kupambana na watu, pambana na kuboresha kiwango cha ubora wako. Mungu akutambulishe kwa fedha yake, kwa kibali chake. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, hakuna kitu kinaweza kuzuia, iwe mganga, iwe sadaka, iwe tambiko, iwe tamko, iwe nini, hakuna. Kibali tu, kibali. Mstari wa 6. Yes, mstari wa 6, mstari wa 6. Oh, Jesus. Sasa nimekuwa taratibu sana. Oh. 15, mstari wa 15 na 16. Ndio. Ataniita nami. Okay, yuko mmoja taratibu hapo. Yuko mtu mmoja ni Samueli, eh? Yes, Samueli. Samueli aliwekwa chini ya kuhani. Alikuwa anaitwa nani? Ni Eli. Yes. Samueli aliwekwa chini ya Eli. Eli ni mtu ambaye alikaa kwa muda mrefu na Mungu, alimfahamu Mungu vizuri. Lakini Mungu anapomwita Samueli, hata Eli alikosa tafsiri ya sauti inayomwita Samueli ni ya Mungu au ni sauti nyingine. Mara ya kwanza anamwambia baba, umeniita? Akasema hapana, sio mimi, nenda kalala. Akaenda kulala. Akaitwa tena, akaenda, baba, sio wewe. Akasema no, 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 nenda kalale. Ila amen. Ikikuita sema nini? Ikiita tena sema niko hapa, niko hapa, niko hapa. Sasa hapa ninataka nikwambie vizuri, kuna wakati Mungu anaachilia kibali chake, unaenda kujihoji kwa watu. Mungu akusaidie ukutane na watu sahihi wanaoweza kutafsiri hicho ambacho Mungu amekuzungumzia, kwa sababu walio wengi wamepotea kwenye makusudi ya Mungu kwa sababu ya kuuliza taarifa zao kwa watu wengine, alafu watu wengine wakawaambia taarifa nyingine ambazo sio za Mungu, wakatekeleza, alafu hawakupokea vile Mungu amekusudia. Inaeleweka? Ninaeleweka? Hapa inakupa discipline ya namna ya kuenenda unaposikia jambo la kimungu. Sio kila sehemu unajiuliza uliza, au sio kila sehemu unaruhusiwa kusema. Kuna mwingine unasema yeye anaenda kufunga, kuna mwingine unasema anaenda kutolea sadaka, unajua. Kuna mwingine unasema anaenda kufarakanisha. Wajiulize tu, Samueli asingeambiwa ukiitwa tena sema mimi hapa, ingetokea nini? Mungu angezungumza naye? Halo, kibali cha Mungu kingekuwa juu ya Samueli, ndio swali langu, angepata kibali cha Mungu. Wengi wenu hamjalogwa. Mwangalie jirani yako, mwambie hamna, wewe ufanani na uchawi. Lakini kibali cha Mungu hakipo. Hakipo kwa sababu gani? Kwa sababu umejiuliza njia na umeelekezwa njia ambayo Mungu hajaikusudia. Sasa uchawi wako si mwenyewe, yaani unajipigia ndumba mwenyewe. Ta, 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 ta. Sasa hivi kweli mimi naombeaga maombi hapa kila mwaka, na mwakani sijui Mungu atusaidie, nikumbushe tunapoenda kuombea tuombee hilo jambo. Mwakani Mungu anisaidie, na yasomaga yote. Mwaka jana nilisoma wala kichwa kikaniuma, kwa sababu siwezi kuombea tu.
Naomba mipango ya watu, naomba mipango ya watu. Mungu, mpango huu ukatokee, mpango. Lakini ni njia yako, ni njia yako. Kuna mtu anakuja anakwambia, hii mchungaji, nifanye biashara gani? Haki ya Mungu. Sasa mimi nikwambie ufanye biashara gani? Hey, mimi ninachojua hapa ni power fire, moto, toka, pepo, fungua. Yaani hapa mimi ndo. Sasa nitamdanganya huyu, nimtafute nani mfanya biashara? Yaani akili ya kujiongeza. Yaani hapa shirikani anafanya biashara, mzee fulani. Mzee fulani, hebu naomba umente kijana wangu. Watu wameangalia wanasema ehe, hapo mchungaji hapo tuko wengi. Lakini nisikilize unielewe, sikilize neno la Mungu na uelewe kwamba ubora wa mahusiano wako na Mungu husababisha kibali cha Mungu. Sasa ili kibali kuwepo, lazima usikivu uwepo. Usikivu na kibali vinaenda vinafuatana sambamba. Vikitenganishwa, sauti nyingine itakusemesha. Ndio pale utasema mbona nilitoa sadaka, mbona niliomba? Hapo anasema mimi sikujui wewe, sikujui wewe. Mbona nilihubiri injili, wewe mimi sikujui. Ulihubiri injili na nani? Kitachokufanya kukataliwa ni vile umesikia, lakini unasikiaje maelekezo ya Mungu? Kwa sababu kibali cha Mungu ni fedha. Inawezekana umesoma hichi, Mungu anakupeleka huku, alafu huku unafanikiwa kuliko ungekuwa huku. Kuna mifano nikiwaambia hapa mtajisikia kulia, lakini ni muhimu sana. Tumalizie mistari hiyo alafu tusimame kuomba. Leo nimekuwa polepole eh? Imezidi leo, imekuwa imezidi. Okay, sawa, nitaongeza speed. Okay,
Akaniita
aha. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Hapa unamuona Ayubu amekaa anateseka, watu wanamuona Ayubu amekaa peke yake, lakini yeye Ayubu anaona amekaa na Mungu. Kwa hiyo anapoona Ayubu, watu wanapoona Ayubu anateseka, yeye Ayubu anaona kuna comfort ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo anaposema ukufuru upo, huyu niliyekaa naye hapa ni mkufuru, huyu ambaye yuko na mimi najikuna hapa ananisaidia, tunajikuna naye, huyu ni mkufuru. Yaani unaweza hakuweza kufanya kwa sababu ya nini? Aliona presence ya Mungu pale. Presence ya Mungu ndicho kibali cha Mungu hicho, ya kwamba hata kama ni moto utaungua, hata kama ni ugonjwa utakufa. Malizia, okay. Hiyo ya mwisho ni kubwa zaidi. Kibali cha Mungu humtukuza mtu, humtukuza mtu. Kuna Zaburi inasema, mtukuze Bwana e roho yangu, na vyote vilivyo ndani yangu vilitukuze jina lako takatifu. Mtukuze Bwana roho yangu, sijui nini si. Yaani Biblia tamu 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 tamu. Sasa hapa anasema nitamtukuza. Huwezi kupambana na mtu aliyetukuzwa. Mtu mwenye kibali cha utukufu huwezi kupambana naye. Ninazungumza nini? Mtu mwenye kibali cha utukufu hakuna kitu cha kupambana naye. Mtu mwenye kibali cha utukufu hakuna mtu wa kupambana naye. Biashara yenye kibali cha utukufu wa Mungu hakuna kitu kinaweza kuzuia. Kazi yenye kibali cha utukufu, kwa sababu unaweza ukapata kibali lakini kisicho na utukufu.
Kwa siku nyingi nitamshibisha. Nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Ninaeleweka? Ninaeleweka? Unaweza ukawa na kila kitu lakini hakina utukufu.
3 chapter 92.
Sasa ili uwe salama, achilia utukufu wa Mungu kwenye kila eneo lako. Anasema nami nitamtukuza. Yaani wenzako wakati wanasimulia ndoa ni mbaya, Wewe utasimulia uzuri wa ndoa. Yaani wakati wengine wanazungumza namna ambavyo shetani anatesa watu, wewe utazungumza namna ambavyo Mungu anainua watu. Wakati wengine wanalia, wewe utamshukuru Mungu hata kama machozi yanatoka. Hayatakuwa machozi ya maumivu, yatakuwa machozi ya shukrani. Okay, malizia, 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 tumalize. Ndio.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu.
Aha. Haya, mlikuwa mnasema mchungaji huyu anakataa maombi. Mimi sio nakataa maombi. Ukiwa na kibali cha Mungu unaomba chakula. Unaomba chakula kutoka wapi? Wakati kiko tayari. Unamshukuru Mungu kwa sababu kiko. Unaona maombi yalivyobadilika? Kwa sababu kazi ya kukushibisha ni ya kwake. Kama kazi ya kukushibisha ni ya kwake, wewe huna hangaiko. Wewe hangaiko lako ni kumshukuru Mungu. Ninakushukuru kwa sababu leo umenishibisha kwa mkate. Ninakushukuru kwa sababu leo pizza haimeingia tumboni mwangu. Ninakushukuru kwa sababu leo kikuku kinalia kokoliko ndani humo. Ninakushukuru kwa sababu mbuzi inalia mee humo. Kushibishaye ala. Yaani saa zingine wana sijui kama wanaelewa. Eleza Mungu akikushibisha Shabiri unafurahi. Yaani kuna kiwango unashinda hata umshukuru. Nawaambia ule ukweli. Kuna siku nimepelekwa sehemu, mimi nakula sana. Nione mimi nakula, msinialike nyumbani kwangu, haiti. Oyo. Mimi kiwavi ambaye sinenepi. So nimepelekwa sehemu kula nyama. Pelekwa kweli kula nyama. Nikaletewa nyama hapo kwenye sahani. Alafu yule dada akafanya shwa, moshi ukatokea wa! Nikasema ninakushukuru hata kwa huo moto. Oyo. Kwa sababu mimi kwenye maisha yangu sikufikiri kama itafikia kiwango hichi, yani unaletewa, yani nilikuwa naonaga tu kwenye TV tena ya kuchungulia kwa jirani. Ninawaambia ukweli, atakushibisha jamani. Mimi nimwambie Mungu nini? Yaani unajua wakati mwingine unataka umshukuru mpaka unashindwa. Yaani wewe uliyekuwa unakula mboga moja leo kuna nne na pilipili ya nyongeza, hujaongelea kachumbari, achana naye, nyongeza. Unaweza kuona alafu unasema mimi naomba chakula. Unaomba chakula wewe? Ulikuwaga unaomba, sasa hivi unamshukuru Mungu. Ghala lako limejaa tu na mchele hata hujui anaisha lini. Una masukari tu. Hey. Una mafuta ya mboga wakati mkoga mnapimiwa hivi, unamwambia niongezee, niongezee. Wewe leo hii unamimina gidi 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 kule kwenye I say wewe huyo. Wewe unamimina kwenye lindoo gidi gidi gidi. Unapimiwa hivi, hamna nyongeza hapo na wewe alikuwa janja au maduka anafanya. Sisi familia yetu kulikuwa kuna mtoto wa kwenda kununua mafuta ya koroboi. Kwa sababu akienda yeye anapewa mengi. Na kakaangu mimi huwaga haongei. Yeye akikuangalia hivi unaanza kucheka. Sio ndio ilikuwa mama anamtuma. Yaani si wengine mabandidi, mkae mbali mkifika dukani. Kwa hiyo yule anamfanyia hivi afa anamchotea na mwingine. Wewe leo hii unawasha kitaa tu kwa kimulike chakula na tena pale kuna light. Ni wewe. Wewe. Hebu jishangae wewe. Angalieni, angalieni hiyo neema ya Mungu juu yenu. Unajua kuna wakati tunashindwa kumpenda Mungu tukitafakari manyongeza makubwa, lakini Mungu amesha facilitate everything. Unachopambania sasa hivi ni manyongeza. Unalala vizuri, unakula vizuri, unaweza kuvaa vizuri, unaweza kujitibu. Kuna kingine? Mungu amekupa na kagari. Haya, mwenzangu, asante. Mpaka unaanza kufanya mazoezi ya kukimbia kwa sababu umekuwa mzito sana. Kibali chako. Ukienda kule kwa ndugu zako wanakukimbilia kama amekuja mzungu.
Acheni, kuna watu kibali cha Mungu kimewafanya wamekuwa tofauti. Yaani watu wanakuja kama vile mzungu, kama nilikuwa tukiona mzungu ndio tunakusanyika hivi. Mambo mawili tu, ilikuwa mzungu au gari ya kanisa. Angalieni, yaani mnataka, unajua mnataka tuwaambie na injili magumu. Wakati mwingine tuwaambie hizi slides muelewe tu, yaani hizi slides tu tuelewe. Ulikuwa unakula yai kwanza, lilikuwa likipasuka tu mmechapwa na mamako vibaya mno. Leo kuna matrei kwako ya kutosha. Yaani yai mama analitunza ili kuku aungue, na ule yai unakula kuku mtaji. Leo hii unakula kuku wawili watatu, mayai manne kwa siku. Nini hiyo? Simama kwa miguu yako. Sijui kama naeleweka. Nimekuwa slow ila unielewe tu taratibu. Inawezekana nilikuwa na lugha ngumu sana wiki iliyopita. Sasa nikifanya hivyo watu watakimbia, si unaona wengine hawajaji. Ili kesho waje, ngoja niongee. Lakini unaweza kuona kibali cha Mungu. Wewe ambaye ulikuwa unashona nguo ya mamako unaipunguza uvae. Wewe suruali ya baba ndio inakatwa ile pensi ya kuendea shuleni. Na sisi wakorofi ilikuwa noma, unanunuliwa jinsi inalia kwa kwa. Yaani kibali cha Mungu leo unaangalia hivi unasema, ah, hii sivai, nimevaa sana. Watu wa Mungu, mnataka nini? Kwa nini tusiboreshe mahusiano na Mungu wetu? Tunataka nini zaidi? Hivi umeshawahi kujiuliza hivi unatafuta nini zaidi kinachokufanya uteseke? Depression, sukari, msongo wa mawazo, homa za usiku, unakosa usingizi, unawaza mabilioni. Hey, sio mbaya, lakini acha Mungu tu akupe. Kesho tutafika huko na mengine atayazidisha. Mwache Mungu ayazidishe ili akuondoe kwenye taabu. We boresha ubora wa mahusiano yako ili uondokane na shida. Acha mengine yeye ayazidishe. Unaenda kufanya kazi ya Mungu, yeye afanye ipi? Sedekia, njoo ombea hao watu na sadaka. Oh my Lord, my God. Oh, Mungu wangu. Ninakusifu na kushukuru.
Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Tafuatisha maneno haya kwa ajili ya kuomba mahusiano yako na Mungu yaimarike. Hicho ndo kitu muhimu sana ambacho nahitaji kukiweka ndani ya moyo wako kwa kile ambacho umekisikia kwa siku ya leo. Lakini kikubwa, hakikisha moyo wako, mahusiano yako na Mungu yameimarika zaidi. Na hicho ndo kitu ambacho Mungu anakitafuta kwa wanadamu. Mungu anatafuta mahusiano yetu na yeye yakae vizuri, yaimarike vizuri. Tusiweke mahusiano yetu kwa sababu ya kuna vitu ambavyo ametufanyia, kuna baraka anatufanyia, lakini anatafuta mioyo yetu ikae kwake zaidi. Sema, Bwana Yesu, sante kwa jioni ya leo, sante Bwana kwa upendo wako, sante kwa neno lako. E Bwana, nimesikia, nimesikia, nimesikia habari yako, habari yako katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, mahusiano yangu na wewe yakajengeke na kuimarika. E Bwana, e Bwana, ninaomba toba, ninaomba toba ikiwa kuna mazingira yoyote yoyote ambayo yamepelekea nikawa mbali na wewe, mahusiano yangu na wewe yakayumba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba toba, ninaomba toba. Ikiwa Bwana kuna chochote kile ambacho kimekaa ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu nikakifananisha na kukilinganisha na upendo wako kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu ninaomba Bwana, ninaomba Bwana uondoe, uondoe chochote ambacho kimekaa ndani yangu, ndani yangu ambacho kinalingana, ambacho kinalingana na ukuu wako kwenye maisha yangu, ili wewe Bwana, ili wewe Bwana uendelee kuzidi ndani yangu, uendelee kuzidi ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba Bwana, ninaomba Bwana ukanitenge na chochote na yeyote ambaye amekaa kwenye moyo wangu kukuzidi wewe au kukulinganisha na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Rehema zako e Bwana, rehema zako e Bwana, rehema zako e Bwana, rehema zako e Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja mmoja e Bwana, kila mmoja mmoja e Bwana, kila mmoja mmoja e Bwana, saidie e Bwana, saidie e Bwana, saidie e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Kiu tulio nayo, kiu tulio nayo, kiu tulio nayo, kiu tulio nayo ni mahusiano yetu na wewe yaendelee kuimarika. Mahali ambapo hajajengeka yakajengeke ndani yetu, yakajengeke ndani yetu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Tusaidie Bwana, kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja kwa nafasi yake, kwa nafasi yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tarabasanga ropokorabasaka rika yantayarabasaka ropokorobosanga tirabasaka. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, usimtazame yeyote. Dakika mbili, omba kwa imani katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, neema yako e Bwana ikaendelee kujifunua kwenye maisha ya kila mmoja mmoja, kwenye maisha ya kila mmoja mmoja, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ropokorobosi, ropokorobosi, rika rabasata, ropokorobosi. Endelea kusemesha moyo wako, endelea kusemesha moyo wako ukiwa unaendelea kuomba, ukiwa unaendelea kuomba. Kile ambacho unaendelea kukitamka kwenye uwepo wa Bwana ndicho ambacho kinadhihirika. Endelea kuomba, endelea kuomba, iwe ni kiu yako ya kila siku, iwe ni kiu yako ya mara kwa mara, iwe ni kiu yako ya muda wote, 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 katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Karabasanda ropokorabasata lindarabasaka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu, asante kwa siku. Asante Ambaye katika wewe unashindwa kufanya matendo ambayo katika furaha katika hiyo ukaongeza kiwango chako cha ubora wa mahusiano au na wewe kwa sadaka hii wako ikazungumze mbele zako. Asante kwa sababu utawalinda, utawatunza, siku hii utawabariki. Baraka ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwalinde. Pokea baraka zako. Bwana Mungu akubariki ndugu. Bwana kuangazia uso wake na kukubariki. Bwana kuinue uso wake na kukupa amani. Mwenende katika amani ya Kristo, kamtumikie Kristo katika ukweli. Na kiwango chako cha mahusiano naye kikaboreke tangu sasa hata milele. Amen. Mungu awabariki sana. Tukutane kesho asubuhi na pia mkutano kesho jioni saa 12 na nusu.